Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalan ala khayri khalqillahi ajma'in, nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin, amma ba'd. Leo hii baada ya likizo ya mwaka wa masomo uliopita, tutaendelea na darasa letu la kitabu Tauhid ambalo tulianza leo tarehe 19 Dhulhijja mwaka 1445 sawa na tarehe 25 mwezi wa 6 2024, tukianza na mlango unaosema babu ma jaa anna sababa kufri bani adama wa tarkihim dinahum huwa alghuluw fi salihin. Tukianza na mlango unaosema babu ma jaa, mlango uliokuja kubainisha kwamba sababu ya kukufuru mwanadamu au sababu ya kukufuru wanadamu, yani kuacha Uislamu wakienda katika ushirikina, watarkihim dinahum, na sababu ya kuiacha wao dini yao wakafata mambo mengine yasiyokuwa dini katika mila na desturi na mambo ya bid'a na mengineyo. Sababu ya hayo ni alghuluu fi salihin, ni kufanya ghuluu kwa watu wema, yani kuwatukuza watu wema, utukuzaji ambao umepitiliza kiwango chao, yani wakawatukuza watu wema zaidi ya utukufu walionao, wakaupa utukufu uliopitiliza. Hiyo ikawa ni sababu ya kuwapelekea wao kuingia katika ukafiri na kuiacha dini yao. Na haya yanaanza kubainishwa ndani ya Qur'ani na kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya ahlal kitabi, Allah akiwasemesha ahlal kitabi, yani alyahudi wan nasara, Mayahudi na Manasara ambao ndio watu wa kitabu. Allah anawasemesha Mayahudi na Manasara, anawaambia la taghlu fi dinikum, msichupe mipaka katika dini yenu, msifanye ghuluu katika dini yenu, kuonesha kwamba jambo la kufanya ghuluu katika dini litakupeleka wewe kuiacha dini. Pia katika hadith sahihi Inayopatikana kwenye Sahihi Bukhari, anasimulia Ibn Abbas radhiyallahu anhuma fi qawli Allahi ta'ala, katika kauli yake Allah mtukufu anasema Ibn Abbas, Allah amridhie pamoja na mwanaye. Ibn Abbas na baba yake, mtoto na baba, anasema kwamba waqalu la tadharunna alihatakum. Hawa ilikuwa ni qaumu Nuh, qaumu Nuh. Hawa qaumu Nuh wao walikuwa wanakatazwa na nabii Allah na nabii wao Nabii Nuh alayhi salam, waache kuabudia masanamu, wamwabudie Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia na wao pia wakawa wanapigana dawa pia na wao pia wao kwa wao, dawa ya kupeana subira kwamba wasiache, yani wasimkubalie Nuhu yale anayowalingania. Yeye anawaambia waache kuabudu masanamu, wao wanaambiana msiache kuabudu masanamu. Waqalu la tadharunna alihatakum, kasema wakipigana dawa wao kwa wao kwamba msithubutu, la tadharunna, kuna taukid, kuna kutia mkazo hapo, kwa maana ya kwamba wanaambiana kwa msisitizo wa hali ya juu, msije mkamsikiliza huyu nabii au yoyote anayekuambieni muache hawa waungu wenu wengine, msije mkamsikiliza. La tadharunna alihatakum, msiwaache waungu wenu mnaoabudia hao, msiwaache. Wala tadharunna waddan. Sasa hawa wanaotajwa hapa ni waungu ambao walikuwa wakielekewa moja kwa moja katika ibada. Kwa hiyo ikaanza amri ya jumla ya kwamba msiwaache waungu wenu, kisha baada ya hapo wakaanza kuainisha baadhi ya waungu ambao hawataki kuachwa kabisa. Wala tadharunna wadda, wala msije mkamuacha huyu Wadda, wala Suwa'an, wala Suwa', wala Yaghutha, wala Yaghuth, wa Yauqa wa Nasra. Haya ni majina ya masanamu ambayo wao walikuwa wakiabudia, wakiyafanya kwamba ni waungu. Sasa wanahamasishana na kuamrishana tena kwa kutia msisitizo, msithubutu kuacha waungu wenu, na kama hamjui ni waungu gani tunakusudia msiwaache, basi tunakutajieni majina yao ni Wadda na Suwa na Yaghutha, Yauqa na Nasra. Kwa hiyo kama ambavyo nyinyi watu wema mnalingania watu wasifanye mabaya, pia na watu wabaya nao wanalinganiana kuto kuyaacha mabaya. Qala, anasema Ibn Abbas radhiallahu anhuma, hadhihi asma'u rijalin salihin, haya ni majina yaliyokuwa ni ya watu wema zamani, min qaumi Nuh, katika qaumu Nuh. Falamma halaku, walipokufa hawa watu wema walipokufa, auha shaitanu ila qaumihim, shaitani akawapa wahai. Yani shaitani akawapa wahai, maana yake akawaingizia fikra potofu hawa watu.
Aninsibu ila majalisihim, wekeni au simikeni katika makazi yao hawa watu walipokuwa wakikaa, allati kanu yajlisuna fiha, maeneo ambayo walikuwa wakikaa hawa watu wema, ansaban, wekeni masanamu. Yani kila mtu kuzingatia eneo lake alipokuwa anakaa, tengenezeni sanamu mwekee. Na hii jambo ni desturi ipo mpaka zama hizi. Huwa akipatikana mtu fulani mtukufu, alafu watu wakamtukuza, ikafikia mtu huyo akafa, huwa anatengenezewa sanamu, kama mnavyoona ilivyofanya kwa Nyerere. Nadhani Nyerere ametengenezewa sanamu, si ndivyo eh? Sanamu lake lipo kwa sababu ni kitu ambacho walikuwa wanakitukuza. Kwa hiyo wanataka kiwepo, angalau hawawezi kumwacha yeye mwenyewe awepo. Wangekuwa na uwezo wa kumfanya wasimzike, waendelee kumuona, basi wangefanya hivyo, lakini kwa sababu hawana uwezo huo, ika lazimu wafanye kile wanachokiweza, ambacho ni kutengeneza sanamu linalofanana naye, ili watu wakiwa wanamtazama wanakumbuka mema yake, kheri zake na mambo yake ambayo alikuwa akiyafanya kipindi cha uhai wake. Kwa hiyo shetani akawatia fikra hawa watu waliokuwepo baada ya hawa watu wema kufa, akawaambia hawa watu wema sasa wameshakufa na nyie ndio hivyo mtawasahau, ili muendelee kuwakumbuka, ansibu ila majalisihim allati kanu yajlisuna fiha ansaban, wawekeeni au wasimikieni katika maeneo yao walikuwa wakikaa masanamu yao, wasammuha biasmaihim, na miaite majina yao. Na maana kama ni sanamu la Nyerere basi litaitwa Nyerere, sawa. Fafaalu, wakafanya hivyo. Ni fikra iliwaijia, fikra tu imewaijia, wakafanya kuona jambo jema. Walam tu'bad, kipindi hicho wamefanya hivyo, hawakuyaabudia yale masanamu. Hata idha halaka ulaika, mpaka kile kizazi cha wale walioyaweka yale masanamu kikaondoka, yani wakafa. Lakini masanamu yapo, maanake masanamu hayafi, ila watu wanakufa. Kwa hiyo wale waliokuwa wametengeneza yale masanamu, kizazi chote kile kikawa kimeondoka, hakipo tena. Na wao walitengeneza yale masanamu kwa lengo la kwamba yawahamasishe, ukiwa wanayaona mema ya wale watu wa masanamu hayo, ili na wao waweze kufanya mema waliokuwa wakiyafanya wale watu. Wanusia alilmu ubidat, elimu inayohusika na kuwazuia watu kuabudia masanamu, kwamba hawaruhusiwi kuiabudia masanamu, elimu hiyo ikawa imesahaulika, yani watu tena wakawa hawana elimu na jambo la kwamba haifai kuyaabudia masanamu. Kwa hiyo elimu ilipokuwa haipo tena, ikawa ni sababu ya masanamu yale kuabudiwa, na hilo ndilo lilikuwa lengo la shetani. Maana shetani anapotaka kupoteza mtu huwa hana haraka naye, huwa hana haraka naye, yaani taratibu sana, anamwanzia mbali sana, mbali sana. Mwisho wa siku atakapokuja kuingia kwenye ule mtego, basi ndio hatoki, kwa Kwa sababu kamwanzia mbali sana. Waqala Ibn al-Qayyim, amesema Ibn al-Qayyim, qala ghayru wahidin min as-salaf, amesema zaidi ya mmoja katika watu wema waliotangulia, lamma matu, walipokufa watu wema, aqafu ala quburihim, watu walifanya itikafu katika makaburi ya wale watu wema. Thumma sawwaru tamathilahum, kisha wakawachongea masanamu mfano wao. Thumma tala alaihim al-amadu, kisha baada ya kuwachongea yale masanamu yanayofanana nao, tala alaihim al-amadu, baada ya hapo hawakuyaabudia isipokuwa zilipita zama nyingi, yani muda mrefu ulipita. Tala alaihim al-amad, uliwapitikia muda mrefu. Faabaduha, wakawa ni wenye kuiabudia ile masanamu. Na hadithi nyingine inasema, wa an Umar radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ya kwamba Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam juu yake anasema, la tutruni kama atratin nasara ibn Maryam, msinipandishe cheo zaidi mkapitiliza kama ambavyo walivyompandisha cheo zaidi wakapitiliza manaswara kwa nani? Kwa Ibn Maryam, Isa ibn Maryam. Kwa hiyo kabla hatujaendelea, tumeona kwamba hadithi kabla ya hii imeonyesha kwamba sababu iliyowapelekea watu kuja kuabudia hawa watu wema wakaingia katika ukafiri ilikuwa ni kuwatukuza wale watu wema. Wamewatukuza, kuwatukuza ambako kumepelekea wao kuwajengea masanamu, na mwisho wa safari ikawa ni nini? Ni kuiabudia yale masanamu. Kwa hiyo chanzo ni utukuzaji uliopituka mipaka, unakuja kupelekea kwenye ukafiri kama tulivyoona. Na hadithi hii pia ya pili inaonyesha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwakataza masahaba wasimpaishe juu, yani wasimpe sifa ambazo si zake, wakampandisha mpaka wakapitiliza, na akawatahadharisha kwa kuambia wasifanye kama walivyofanya manaswara kwa Ibn Maryam, innama ana abdun, si vinginevyo mimi Muhammad ni mja tu, sio Mungu wa kuabudiwa. Faqulu, basi nyinyi toshekeni tu na kusema Abdullahi wa rasuluhu, mimi ni mja wa Allah na ni mtume wake. Hilo linatosha, kwani mimi ni abdan, mimi ni abdun rasulun, mimi ni mja mtume, hakuna kingine. Hicho ndio cheo changu mimi nilichopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mnipe sifa ambazo zinakomea kwenye uja na sifa zinazokomea kwenye utume, msipitilize zaidi ya hapo, mkanipa sifa ambazo hana sifa hizo mja wa Allah, au mkanipa sifa ambazo sifa hizo hana mtume wa Allah. Waqala, akasema an Ibn Abbas qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iyyakum wal ghuluw, jitahadharini na kuchupa mipaka katika kutukuza watu wema. Fa innama ahlaka man kana qablakum, hakika si vinginevyo Wameangamia waliokuwepo kabla yenu, na kilichoangamiza alghuluwu, ghuluwu ndio imewaangamiza. Walimuslimin, na katika hadithi iliyopokelewa na Muslim, an Ibn Abbas an Ibn Mas'ud anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala halaka almutanatti'un, wameangamia wale wenye kufanya ghuluu, kusifu watu na kuchupa mipaka katika dini. Qalaha thalatha, maneno haya amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yake mara tatu. Kwa hiyo hizi dalili zote kuanzia haya tulizosoma mpaka kufikia hadithi na athari hizi za masahaba, yote haya kwa pamoja yanaonyesha kwamba ghuluu sio kitu katika dini kizuri, bali ni kitu kibaya kama ambavyo tutakavyoona kwenye masail. Nasema fihi masailu, hapa kuna faida ambazo zinapatikana katika hizi athar na hizi dalili, ambayo ya kwanza, alula anna man fahima hadha albaba, hakika mwenye kuufahamu mlango huu, wa babaini ba'dahu, na akaifahamu milango mingine miwili itakayokuja baada ya huu. Milango miwili. Mlango wa kwanza ni babu ma jaa min at-taghlidhi fi man abada Allah inda qabri rajulin salihin fakaifa idha abadahu. Mlango huu wa kwanza unasema, mlango unakuja kubainisha makemeo mazito kwa yule ambaye atamwabudia Allah katika kaburi la mtu mwema. Yani yeye haendi kumwabudia yule mtu, isipokuwa anaenda kumwabudia Allah, lakini anaenda kumwabudia wapi? Katika kaburi la mtu mwema. Sasa kuna makemeo mazito katika kufanya hivyo, kuna makemeo mazito yanayokataza kufanya hivyo. Sasa ikiwa anayefanya hivyo anamwelekezea Allah ibada, wala hamuelekezei yaliyomo ndani ya kaburi, amekemewa makemeo mazito kiasi hicho. Fakaifa idha abadahu, makemeo yatakuwaje sasa kwa yule ambaye atamwabudia kabisa yule ndani ya kaburi? Hiyo ni mlango wa kwanza. Na mlango wa pili unasema babu majaa anna alghuluwa fi quburi salihin, mlango uliokuja kubainisha ya kwamba kuchupa mipaka katika makaburi ya watu wema, yusayiruha authana, hii inapeleka moja kwa moja kuwafanya wale walio makaburini ni masanamu au mizimu, tu'badu min dunillah, inayoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Mlango wa pili unaonyesha kwamba kuchupa mipaka kwenye makaburi ya watu wema inayegeuza yale makaburi kuwa ni sawa na masanamu yanayoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tunarudi hapa, faida ya kwanza inasema hivi: anna man fahima hadha albaba, hakika mwenye kufahamu huu mlango, wa babaini ba'dahu, na milango miwili baada ya huu ambao tumeisema, tabayyana lahu, itambainikia mtu huyu ghurbatul islami, ugeni wa huu Uislamu. Itambainikia mtu huyu ugeni wa huu Uislamu, kwa maana kwamba watu wengi wanajiona ni Waislamu lakini hawajui huu Uislamu, bado hawaujui. Kwa hiyo mtu akizingatia hilo, akielewa vizuri mlango huu na milango miwili inayofuatia baada ya huu, ataelewa hivyo kwamba kumbe watu wengi tunajinasibisha na Uislamu, lakini hata Uislamu wenyewe bado hatujaufahamu. Bado Uislamu ni mgeni kwa wengi katika sisi. Haitaishia hapo. Waraa min qudrati llahi, na huyu mtu atakayefahamu vizuri mlango hii, baada ya kujua kwamba watu wengi baada ya Uislamu kwao hautambuliki vizuri, atauona uwezo wa Allah wa taqlibihi lilqulubi alajaba, na namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyostaajabisha katika kugeuza nyoyo za waja. Wewe nyie mnacheza, nyie mnacheza, wewe na wewe. Leta hiyo karatasi, hiyo karatasi, hiyo karatasi leta. Allah subhanahu wa ta'ala anageuza nyoyo za watu viumbe, na sababu ya kuzigeuza nyoyo, Allah hazigeuzi nyoyo isipokuwa kwa sababu ya sisi matendo yetu. Tunapuuzia maamrisho yake na tunapuuzia makatazo yake. Kwa hiyo inakuwa ni sababu ya yeye Allah subhanahu wa ta'ala kutugeuzia kule tunakotaka. Huko huko ndiko Allah anakupeleka wewe, na akisha kupeleka hakuna wa kukurudisha tena. Utabakiza tu masikitiko na huzuni kwa watu. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo utakapoona maajabu. Likauni akthara alkhalqi ja'alu mithla hadha huwa afdalu al-a'mal, kwa kule kuwa watu wengi wamefanya kitendo kama hichi cha kwenda kuabudia katika makaburi ya watu wema au kuwaabudia hao watu wema, wengi wao tena wanaitwa mashehe wakubwa, kwamba haya ni katika matendo yaliyokuwa bora kabisa. Yani wao wanaona haya ni matendo yaliyokuwa bora sana. Wakaffaru man naha anhu, na wakamkufurisha yule atakayekataza hivi vitendo, wakamwona huyu anayekataza hii ibada, huyu ni kafiri. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah mtukufu aliposema, wanuqallibu afidatahum wa absarahum, tunaigeuza mioyo yao na macho yao, kama lam yu'minu bihi awwala marra. Sababu ya kuwageuza hawa watu kuelekeza katika upotofu ni kwa sababu wao wenyewe hawakuwa tayari kuielekea haki pindi ilipowaijia mwanzo, hawakuwa tayari kuikubali na kuiamini. Kwa hiyo haya ni malipo, aljazau min jinsi al-amal. Kama ambavyo wao waligeuza migongo yao na mioyo yao kuto kuikubali haki pindi ilipowaijia, ndivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala atakapoigeuza hiyo mioyo na macho yao kwa hawa watu Wasiweze kuikubali haki, hata mkiwaletea dalili kiasi gani, hata mkiwaletea dalili kiasi gani ambazo mnaweza kuwaletea, hawawezi kukubali hiyo haki, kwani tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshageuza nyoyo zao. Wanadharuhum fi tughyanihim ya'mahun, na tutawaacha hawa watu baada ya kuwageuza wabakie katika upotovu wao wakitahayari, wakitangatanga, hawana mwelekeo. Kwa nini? Kwa sababu wao wameipuuzia haki pindi ilipowajia mwanzoni kabisa, wakaipa mgongo. Ndivyo ambavyo malipo yao yatakuwa. Allah atageuza mioyo yao. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe katika haki. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Hiyo ni faida ya kwanza. Thania, faida ya pili, maarifatu awwali shirkin hadatha fil ard, tumepata kuifahamu shirki ya mwanzoni iliyotokea katika ardhi hii, na kwamba sababu ya shirki hii kana bishubhati salihin, ilikuwa ni kwa shubha ya watu wema. Shetani akawapambia watu kile kitendo cha kuwatukuza watu wema, basi ikawa ndio sababu ya kuingia katika shirki. Thalitha, jambo la tatu, maarifatu awwali shay'in ghayra bihi dinul anbiya, tumepata kulifahamu jambo la kwanza ambalo kupitia jambo hilo ndiyo sababu iliyopelekea kubadilishwa dini ya manabii. Manabii wote ni wa tauhid, wanalingania tauhid, dini yao ni moja, ni kuielekeza ibada kwa nani? Allah peke yake. Kwa hiyo jambo la kuwatukuza watu wema limekuwa ni sababu ya kubadilisha dini ya manabii. Wama sababu dhalika, na tukafahamu ni sababu gani imepelekea hilo, yani sababu gani imepelekea dini ya manabii kubadilishwa. Maa maarifati anna Allaha arsalahum, pamoja na kufahamu ya kwamba hawa manabii au hawa mitume Allah yeye ndiye aliyewatuma. Arabia, masala ya nne, qabulu albid'i ma'a kauni ash-shara'i wal fitri tarudduha, kukubalika bid'a. Masala ya nne, tumefahamu kwamba bid'a watu ikiwaijia wanaipokea, wanaikubali, pamoja na kwamba sheria ya Uislamu ipo na inakataza bid'a hizo. Pamoja na kwamba sheria ya Uislamu ipo na inakataza bid'a hizo, lakini hilo watu hawalioni, isipokuwa wao wanayaona hayo mambo yao ya bid'a ambayo shetani kawapambia. Alkhamisa, jambo la tano, anna sababa dhalika kullihi mazjul haqqi bil batil, kwamba sababu ya hayo yote kutokea ni kitendo cha kuchanganya haki na batili, ikatiwa kwenye kikapu kimoja. Hii ikawa ni sababu ya watu kuacha dini ya manabii. Jambo la kwanza katika haya yaliyopelekea watu kuingia katika kuacha dini na kufanya bid'a, fal awwalu mahabbatu salihin, ni kuwapenda watu wema. Wathani Fi'lu unasin min ahli alilmi, ni vitendo vya watu katika wenye elimu, min ahli alilmi wad-din, watu wenye elimu na dini, shay'an, wafanya kitu, arada bihi khairan au urida bihi khairun, mtu akafanya kitu, yani mtu ambaye ana dini na ana elimu akawa amefanya jambo kwa makusudio ya khairi, kwa makusudio ya khairi, fadhanna man ba'dahu, wakaja wakadhania wale waliokuja baada yao, annahum aradu bihi ghairahu, kwamba wao wale wa mwanzo wamekusudia kitu kingine, sio kile ambacho walikifanya wale wa mwanzo. Kwa hiyo tumeona hapa kwamba kusalimika na kutokuingizwa bid'a au kuingia shirki ni kuto kufanya vitu ambavyo sheria ya Uislamu haijafanyaje, haijavileta, kwa lengo tu la kusema au kwa hoja tu kwamba kuna ubaya gani. Hii ni hoja, ni shubha kubwa sana ambayo watu wa bid'a wanaitumia katika bid'a zao, na ndiyo inawapelekea waendelee kupotea. Ukimwambia anakwambia kwani kuna ubaya gani? Mfano vile ambavyo watu wanapoenda kuzika wanamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa utasikia wanamswalia Mtume na wanafahamu kabisa kwamba jambo hilo halipo katika dini, lakini akatokea katika mmoja katika watu wenye elimu wanaojua dini akawaambia watu, sasa hebu badala ya kukaa kimya na pengine ikapelekea watu kuzungumza maneno ambayo hayana maana, maneno ya kidunia ya kipuuzi, ni bora watu washughulishwe na kumswalia Mtume. Mswalieni Mtume hapa. Kwa hiyo inawezekana tu kwamba jambo hili mtu mmoja mwenye elimu aliwafanyisha watu kwa lengo la kuwazuia na mabaya pengine walikuwa wakiyafanya wakati huo wa kwenda kuzika, lakini hao wafanyaji hao na wale watakaokuja baada ya hao hawayajui hayo malengo, watajua kwamba hii ni dini, hii ni nini? Ni dini. Kwa hiyo inakuwa ni sababu ya kuongeza mambo katika dini, mambo ambayo hayamo katika dini. Na mpaka leo wapo mashekhe wa kisufi na wa kibid'a ambao jambo hili wanatambua kwamba katika dini halipo, isipokuwa tu kwa sababu ndio wameshaingia na wamefahamika hivyo, wanawaambia watu kwamba jambo hili kweli halipo, lakini limewekwa kwa lengo la kuwazuia watu wasizungumze maneno mengine ya kipuuzi kipindi wanapoenda kuzika. Kwa hiyo utakapomwambia huyu mtu aache, atakwambia sasa kumswalia Mtume kwani kuna ubaya gani? Hivyo ndivyo utakapokujibu kwamba kumswalia Mtume kuna ubaya gani? Yaani mimi nizungumze maneno ya kipuuzi ya kidunia au nimswalie Mtume? Bora nifanye jipi hapo? Kwa hiyo wewe nitakomwambia wewe fanya lile ambalo umeamrishwa na nani? Na Mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu lau kana khairan la sabaquna ilayhi, lau kama hili jambo lingekuwa la khairi basi wangetutangulia wao masahaba kulifanya kabla yetu sisi. Wao wangetutangulia kulifanya kabla sisi hatujafanyaje, hatujalifanya. Kwani hakuna kheri yoyote iliyopo katika dini ya Uislamu isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanyaje? Ameifundisha.
Na wala hakuna shari ambayo inatakiwa iepukwe katika dini hii ya Uislamu isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameikataza. Faqad balagha albalagha almubin, hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefikisha tena ufikishaji uliokuwa wazi, hakuna kitu alichokiacha. Watarakana fi mahajjati albayda, akatuacha katika uwanja mweupe. Lailuha kanahariha, tena mchana wake usiku wake ni kama mchana. La yazighu anha illa halik, hakuna mwenye kupotea hapa, kwa sababu anayepotea ni yule anayepita gizani, lakini hapa hakuna giza. Sasa atakayepotea hapa ni yule mtu aliyeangamia kabisa, kwa sababu kila kitu kiko wazi, kila kitu kiko wazi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekibainisha. Kwa hiyo ukifanya kitu kingine wewe ukaona kizuri, ni kana kwamba unamtuhumu mtume wako kwamba uzuri huu yeye hakuuona, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliyeleta dini hii hajawa mkweli kusema kwamba amekamilisha dini. Kumbe kuna vitu kwenye dini vilitakiwa viwepo kama hivi. Kwa hiyo Allah aliposema al-yawma akmaltu lakum dinakum, hakuwa sahihi. Allah aliposema kwamba leo nimekukamilishieni dini yenu, hakuwa sahihi. Kwa nini hakuwa sahihi? Kwa sababu kuna vitu tunaviona bado vilitakiwa viwepo, ambapo mfano wake ni kama hii, kumswalia Mtume wakati wa kwenda kuzika. Ndivyo utakavyotuhumu wewe kwa vitendo vyako ambavyo unavifanya kwa itikadi ya kwamba unaona kuna ubaya gani. Kwa hiyo tunaona kwamba wewe kuanzisha jambo ambalo halipo kwa malengo mazuri tu, basi baada mbele ya safari watakuja watu wataliingiza jambo lile katika bid'a, itakuwa ni dini kwa wao, au wakaingia kwenye shirki na wakawa wametoka kwenye dini kabisa. Nasallallahu salamata wal afia. Asadisa, faida nyingine ya sita, tafsiru al-ayati min surati Nuh, upambanuzi wa aya ya surati Nuh. As-sabi'a, jibillatu al-adamiyya fi kauni al-haqqi yanqusu fi qalbihi wal batilu yazidu. Jibillatu al-adami, maumbile ya mwanadamu, maumbile ya mwanadamu, yani mwanadamu namna alivyo, fi kauni alhaq, katika kule kuwa haki, yanqusu fi qalbihi, inapungua katika moyo wake, inakuwa inapungua kadri siku zinavyozidi kwenda, ile haki inakuwa inaondoka, inapungua taratibu. Na wewe jichunguze vizuri, kuna mambo, kuna muda ulikuwa ukiyafanya tena kwa juhudi kubwa katika mambo ya kheri, lakini ulipoanza kupuuzia kidogo kidogo, umeanza kuyapoteza yale mambo kidogo kidogo, unaenda unayaacha. Alafu ukiyaacha haya mambo, inayochukua nafasi pale ni nini? Ni batil. Batil, batil ndio inachukua nafasi ya ile haki unayoiacha wewe. Kwa hiyo moyo wako ni chombo ambacho kinapokea, usipokibebesha haki kinabeba nini? Batil. Hakiwezi kukaa bila kubeba, lazima kitabeba tu. Kwa hiyo wewe ukikaa muda mrefu bila kuirejea hiyo haki, basi jua unaipoteza, na kitakachoingia hapo kama mbadala ni batili, na itakuwa inaongezeka hiyo batili siku baada ya siku. Mtaona watu wanazidi kufanya uovu kila siku unaongezeka. Sasa mkiwaangalia watu wa bid'a ambao wameona kwamba dufu inafaa kupiga mwanaume, dufu inafaa, kwa hiyo wakaanzia kwenye dufu, wakaenda wanapanda kidogo kidogo, sawa eh? Wakaenda kwenye zingoma, wakaingia kwenye magitaa, matarumbeta, wakapiga vyote ambavyo Tunaona wanavipiga waimba muziki na wasanii, lakini walianza na nini? Walianza na dufu. Sasa hivi wamefika mpaka kwenye magitaa na wataenda zaidi ya hapo. Nasallallahu salamata wal afia. Hivyo ndivyo ilivyokuwa tabia hivi ndivyo ilivyokuwa tabia ya mwanadamu. Moyo wake unapoteza haki taratibu na unapokea batili na kuizidisha batili siku baada ya siku. Thamina, faida nane, fihi shahidan lima nuqila an salaf. Hapa kuna ushahidi ulionukuliwa kutoka kwa wema waliotangulia, anna albid'a sababu alkufri, kwamba bid'a ni sababu ya ukafiri. Bid'a inakusudiwa hapa ni ipi? Ni kutufu katika makaburi ya watu wema. Ndio unamfanyia ibada Allah, ndiyo, lakini sio sheria wewe kuifanya ibada hiyo pale, hiyo inakuwa ni bid'a. Sasa leo hii umeanza kutufu kwenye kaburi lake, leo hii umeanza kutufu kwenye kaburi lake, au unafanya itikafu pale, unafanya ibada pale, yaani unadumisha ibada zako pale kwenye kaburi lake. Leo umeanza hivyo, kesho yake utamwabudia kabisa. Kwa hiyo bid'a inazalisha nini? Kufru. Naam. Atasia, ma'rifatu ash-shaytani bima taqulu ilayhi al-bid'atu walau hasuna qasdu al-fa'il. Jambo la tisa ni maarifa alionayo shaytani, ni maarifa alionayo shaytani bima taulu ilayhi albid'a, kwa mwisho unaokuja kuzaliwa na bid'a, yani mwisho mbaya wa bid'a anayoifanya mtu au anayoanzisha mtu. Shetani anajua kwamba bid'a safari yake inakuja kuishia kwenye nini, anajua. Walau hasuna qasdu alfa'il, hata kama itakuwa nia ya mfanyaji ni nzuri, lakini mwisho wa safari kuna kitu kitakuja kiibuke huko ambako shetani anajua na ndio makusudio yake. Alhadiyata ashara, jambo la 11, madharatu aluqufi ala alqabri liajli amali salih, madhara ya kufanya itikafu katika kaburi kwa lengo tu la kufanya matendo mema, madhara yake ni kumwabudia aliyomo ndani ya kaburi. Athamina ashar, athaniyata ashar, maarifatu nahi ani tamathili, tumefahamu kwamba kuna makatazo ya kuchonga masanamu. Walhikmatu fi izalatiha, na tumeijua hikma ya kuondosha masanamu yaliyojengwa au yaliyotengenezwa. Athalithata ashar, maarifatu idhami sha'ni hadhihi alqissa, tumejua ukubwa wa jambo zima la kisa hichi cha hawa watu ambao wao walitengeneza masanamu kwa lengo la kuhamasishana katika ibada, sio kwa lengo la kuyaabudia. Mwisho wa safari ikaja kuwa ni ibada kabisa iliyowatoa katika dini. Kwa hiyo tumefahamu ukubwa na uzito wa kisa hichi, wa shiddatul hajat ilaiha, na tuna haja kubwa zaidi ya sisi kukijua kisa hichi na kukirejea rejea katika mioyo yetu, ma'al ghaflati anha, pamoja na kwamba watu wengi tumeghafilika nacho kisa hichi, wala hatukizingatii, inakuwa ni sababu ya kuendeleza kuyafanya walioyafanya wa mwanzo. Arabiata ashar, masala ya 14, wa hiya a'jabu al-ujab, na haya ni masala ya ajabu zaidi. Qira'atuhum iyaha fi kutubi at-tafsir, ni kile kitendo cha hawa watu kukisoma hichi kisa katika vitabu vya tafsiri. Wanakisoma kisa hichi, wanakikuta humo na wanakisoma. Wal hadith, na katika hadithi pia wanakisoma. Wa maarifatuhum bimaana alkalami, na wanafahamu vizuri makusudio ya maneno watu hao. Wa kaunu llahi hala bainahum, na pia katika ajabu tunayoiona hapa ni kile kitendo ambacho Allah subhanahu wa ta'ala Ameweka kizuizi baina yao wa baina qulubihim, na baina ya mioyo yao, hatta i'taqadu anna fi'la qaumi Nuh, mpaka wakaitakidi ya kwamba kitendo cha watu wa Nuhu cha kuwatukuza watu wema wa kuwajengea masanamu na kufanya ibada pale huwa afdalul ibadati, kwamba hii ni katika ibada zilizokuwa kubwa kabisa na bora. Wataqadu, na wakaitakidi anna ma naha Allahu wa rasuluhu anhu, kwamba yale ambayo Allah na mtume wake wameyakataza, fahuwa alkufru almubihu liddami walmali, huu ndio ukafiri wenyewe ambao unahalalisha damu na mali. Kwa maana kwamba wewe unakuja kukataza wewe watu hawa haya mambo, wewe ndio unaonekana kafiri, ambaye anatakiwa damu yake na mali yake iwe ni halali. Alkhamisata ashar, masala ya 15, at-tasrihu bi annahum lam yuridu illa ash-shafa'a, ni kuweka wazi kwao. Wameweka wazi hawa wanaoenda kuabudia kwenye makaburi ya watu wema, wameweka wazi kabisa kwamba sisi hatujakusudia kuwaabudia hawa watu, isipokuwa tunachokitaka kwa wao ni wao watufanyie maombezi, tunataka shafaa, watufanyie maombezi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. As-sadisata ashar, jambo la 16, na hili jambo limekatazwa moja kwa moja na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tutakuja kuona katika mlango wa shafaa insha Allah Ta'ala. Dhannuhum anna al-ulama alladhina sawwaru as-suwar, dhana zao hawa watu kwamba wale wanachuoni alladhina sawwaru suwara aradu dhalik, wanachuoni wa mwanzoni ambao walikuja kutengeneza haya masanamu, kwamba wao walikusudia yale masanamu yaabudiwe. Hiyo ni dhana yao, wamekuja kudhania watu wa baadaye kwamba wale wanachuoni wa mwanzo waliojuzisha masanamu haya watu wema yatengenezwe, walikusudia yaabudiwe, wao wakadhani hivyo. Naam. Sabi'ata ashar, albayanu alazim, ubainifu mkubwa, fi qawlihi, katika kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema la tutruni, la tutruni, maana Mtume kabainisha wazi, la tutruni, msinipandishe juu mkapitiliza, kama atrati nasara, kama vile manasara walivyowapandisha zaidi, Ibn Maryam. Haya maneno yako wazi kabisa, ila akhirih. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi, swala za Allah na salamu za juu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, balagha albalagha almubin, hakika yeye amefikisha ufikishaji uliokuwa wazi kabisa kwa watu, sio kuwa ni watu wenyewe tu. Atasiata ashar, sala 19, atasrihu, kuwekwa wazi, biannaha, ya kwamba haya masanamu lam tu'badu, hayakuabudiwa, hatta nusiya alilm, mpaka elimu iliposahaulika. Fafiha bayanu ma'rifati qadri wujudihi wa madharratu faqdihi, katika hilo tunapata faida ya kwamba tunafahamu ya kwamba fafiha bayanu ma'rifati, katika hilo kunapatikana ubainifu wa ufahamu wa kiwango na nafasi na uzito wa elimu inapopatikana sehemu, wa madharatu faqdihi, na madhara ya inapokosekana elimu. Ina maana kipindi ambacho masanamu yale yametengenezwa walikuwepo wanachuoni. Kwa hiyo wale wanachuoni walikuwa wakiwatahadharisha watu na wasielekee yale masanamu kwa kuelekeza ibada, kuelekezea ibada. Walipoondoka hawa, ukawa hakuna elimu tena. Maana kilichoingia hapo ni nini? Ni ujinga. Ilipoingia ujinga, ikawa ni sababu ya kuyaabudia masanamu hayo ambayo mwanzoni hayakuabudiwa. Hapa tunapata fahamu kwamba elimu ina nafasi kubwa sana na inahitajika sana katika jamii kwa lengo la kuihifadhi jamii.
Na inapokosekana elimu basi ni madhara tupu ndiyo yatakayoitawala jamii hiyo. Al-ishrun, masala ya 20, anna sababa faqdi al-ilmi mautu al-ulama, ya kwamba sababu ya kuifanya elimu ikosekane ni kufa kwa wanachuoni. Wanachuoni wakifa ndio elimu imeondoka, kwa sababu mtu akifa anaondoka na elimu yake, hala hawaachii watu. Na hivi vitabu tunavyoviona katika maktabati hivi, vitabu vyao ambavyo wameviacha vyenyewe havina uwezo wa kulingania watu kheri, vitabu haviwezi. Maana sisi tuna vitabu vingi viko hapa, vinaweza kujulisha watu kule kheri? Vinaweza? Haviwezi. Sasa anayefanya hiyo kazi ni nani? Ni yule aliyebeba hiyo elimu. Sasa huyu aliyebeba elimu hayupo, amekufa. Kinabakia nini hapo? Kinabakia ujinga, na ndio utaona watu hawathamini tena vitabu vya dini, sababu hawajui thamani yake. Hawezi kusoma, hawezi kuelewa kitu. Kwa hiyo atakuwa ananyofua karatasi moja moja, naenda kufungia mandazi, hajui thamani yake, si ndivyo? Wewe unavyothamini Qur'ani kwa sababu unafahamu uzito wa Qur'ani. Ni mwingine hathamini, ndio maana anaona hata kanyage sawa tu, aitie moto kwa sababu hajui thamani yake. Wewe unaithamini hicho kitabu, unakiwekea jarada, unakijaradia vizuri, unakihifadhi, unakiwekea gundi, kikitiwa dosari unakirekebisha. Kimpa mtu mwingine wala hawezi kukithamini, si ndio maana yake? Akifagia akakiona na chenyewe anakikusanya katika takataka. Ni sawa na mtu ambaye utampa kitabu cha lugha asiyoielewa. Zaidi ya hapo akitakuwa anafunua kuangalia picha tu, si ndivyo? Angalia, huyu kavaa kilemba chekundu, huyu hapa anaruka mto, huyu hapa naona anapanda basi, basi kaangalia, basi baada ya hapo hakuna jipya tena. Kimebakia nini zaidi hapo? Kutupa hicho kitabu hakina thamani. Kwa hiyo ndivyo mambo yanavyoenda. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma allimna ma jahilna wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.